Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Nataka nikwambie kuna njia nyingi ambazo unazitegemea ndugu, kuna njia nyingi ambazo unaziandama, kuna njia ambazo unapita na huzielewi ya kwamba zinakupeleka mbinguni.
Yes.
Hizo hazina mpango na wewe ya kupeleka mbinguni, lakini kwa sababu umefungwa hauijui njia ya kweli. Leo nataka nikwambie ipo njia moja. Yesu Kristo akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Pasipo mimi mtu hawezi kwenda mbinguni. Dini haina mpango na wewe, na ndio maana haikusema ya kwamba ipo dini inayokupeleka mbinguni.
Yes.
Watu wengi wamekaa kwenye dini na wanasema hey, hii dini yangu itanipeleka mbinguni, hii dini ya kweli. Hakuna dini ya kweli. Tunajipotosha wenyewe, unapotea kwa kuto kujua kweli. Leo nataka nikwambie kweli ipo mahali hapa.
Yes.
Hao hao watu wa dini ndio wachawi. Hao hao watu wa dini ni wafuga majini. Hao hao watu wa dini ni wazinzi. Hao hao watu wa dini ni walevi. Nataka nikwambie, ukiwa kwenye dini unaruhusiwa kuwa mchawi, unaruhusiwa kukaa na wanawake wengi kwenye dini, unaruhusiwa kuwa malaya kwenye dini, unaruhusiwa kunywa pombe kwenye dini, unaruhusiwa kumsengenya mwingine kwenye dini. Lakini lipo jibu moja, ukimwamini Yesu Kristo anaondoa takataka zote, na yeye ndiyo njia na kweli na uzima.
Yes.
Hakuna njia nyingine, nikwambie.
Yes.
Tafuta utafutavyo, hautaiona njia nyingine, ni Yesu pekee. Utakapomwamini leo Yesu, ndugu yangu, nataka nikwambie hiyo habari ya mambo mabaya, sijui kwenda kumfungia mwenzio hilizi. Umemwona bodaboda hapa mwenzako anabeba abiria, unaenda kumfungia hilizi, halafu wewe mwenyewe huyo unaenda kwenye dini unasema nina dini yangu nzuri. Wewe huyo huyo unamwona mama pale anauza samaki, unaenda kumfungia hilizi ili asiuze, na una dini yako. Nataka nikwambie hiyo dini ulionayo haina mpango na wewe.
Amen.
Lipo jibu moja leo, mwamini Yesu Kristo aliye hai. Yale magonjwa yaliyotupiwa hayo.